Nimerudi kwa mara nyingine katika kipindi chetu kuhusu nukuu za kubadilisha maisha. Hii ni misemo ya hekima inayoweza kukusaidia kubadilisha maisha yako na dunia kwa ujumla. Naitwa Ambo Emmanuel na hii ni kwenye channel ya Fungua Ubongo Wako Ubadilishe Maisha. Leo kwa mara nyingine tutamzungumzia Jack Ma, Ma Yun. Ni msemo yenye hekima inayoweza kubadilisha maisha yako kutoka kwa huyu bwana. Jack Ma ni mmoja kati ya mabilionea duniani kwa kuwa ana utajiri wa dola bilioni 25 za Kimarekani. Ukubwa wa utajiri duniani, yaani tajiri wa kwanza duniani kote, ana dola bilioni 254, lakini Jack Ma ana bilioni 25. Unasikia kuwa yeye ni miongoni mwa matajiri wakubwa, ni bilionea mwenye pesa zake. Pia alizaliwa mwaka 1964 nchini China. Anafanya biashara na ni yeye mwanzilishi wa kampuni ya Alibaba na ana watoto watatu aliowapata na Zhang Yi. Jack Ma ni mmoja wa watu ambao unaweza kusema wana historia ya kipekee kabisa. Ni kati ya wale watu waliotoka mbali sana kama historia yake inavyosema. Anajulikana kama Ma Yun, tajiri mkubwa kutoka China aliyeanzisha na kusimamia kampuni ya Alibaba ambayo ni jukwaa kubwa la biashara mtandaoni nchini China. Unasikia kuwa utajiri wake umeongezeka sana licha ya kuwa na mali nyingi kiasi hicho. Mwanaume huyu aliishi maisha ya kushangaza. Alikabiliana na maisha magumu sana kabla ya kufikia mafanikio. Alikumbana na changamoto nyingi mpaka kufikia kuwa na kampuni kubwa kama Alibaba. Alipitia mengi. Kukosa kuingia chuo kikuu mara tatu kwa sababu ya kufeli kila alipofanya mtihani wa kumruhusu kujiunga na chuo kikuu. Aliomba kazi zaidi ya sehemu 30, lakini kila mahali alikosa kuajiriwa, akiambiwa kuwa hastahili kupata kazi, wakidai hana vigezo vya kumwezesha kupata kazi. Kingine, Ma Yun alifanikiwa kupata kazi ya kufundisha Kiingereza chuo kikuu na baadaye alianzisha mtandao wa Alibaba mwaka 1999. Licha ya kuanzisha kampuni ya Alibaba mwaka 1999, lakini mwaka 1994 ndipo alipokuwa na wazo la kufanya biashara mtandaoni baada ya kugundua kuwa ni vigumu kupata taarifa kuhusu China kwenye mtandao. Hali ilikuwa kama vile, kwa mfano, nikiwa hapa nimekaa zangu, naona wengine wanatumia sana internet katika nchi zingine, lakini hapa Tanzania ikawa ni ngumu kuingia mtandaoni wala kupata habari za Tanzania mtandaoni. Ndipo nikasema ngoja nianzishe tovuti ya internet ili na sisi Tanzania tutumie mtandao na tupate taarifa kwa uharaka na bila tatizo lolote. Mwanaume huyu hakukata tamaa kamwe, alikimbia kila fursa akatumia na kufaidi fursa zote alizozipata. Aliwahi kusema maneno mengi yaliyochangia kubadilisha maisha ya watu wengi na yanaweza kubadilisha maisha yako pia. Mwanaume huyu ndiye aliyesema, leo ni ngumu, kesho itakuwa ngumu zaidi, lakini kesho kutwa itakuwa bora zaidi. Leo inaweza ikawa ngumu, kesho ikawa ngumu zaidi, lakini kesho kutwa itakuwa bora zaidi. Huyu ndiye Jack Ma. Jack Ma pia aliwahi kusema, ikiwa hutakata tamaa bado una fursa. Ikiwa huna chochote, unapaswa kuzingatia unachokifanya sana na kutegemea akili zako badala ya nguvu zako. Ni kwamba ikiwa hujakata tamaa, jua kwamba fursa bado zipo, na ikiwa huna chochote cha kufanya, jitahidi sana katika mambo unayoyafanya siku hizi. Ongeza bidii katika yale mambo unayoyafanya siku hizi. Hata kama unafikiria kazi unayoifanya ni mbaya, ifanye kana kwamba ndiyo kazi ya mwisho uliyonayo. Sasa tegemea akili zako badala ya nguvu. Haya ni mambo yanayotusaidia sana kuishi duniani. Jack Ma aliwahi kusema, haina maana kwamba nimekosa kufaulu, angalau nimewapa wengine mfano wa jinsi mambo yanavyofanywa.
Sijali kwa kutofaulu kwangu, angalau nimewaonyesha watu wengine mfano wa jinsi mambo yanavyofanywa. Huyu ndiye Jack Ma. Jack Ma pia aliwahi kusema, hata kama sikuweza kufikia mafanikio, kuna mtu mwingine atakayeyafikia. Unaweza kuwa daraja kwa watu wengi bila kujali kwamba haijakusaidia wewe binafsi. Unaweza ukawa ulianza kufanya mambo na ukabaki kuona hayajakusaidia wewe binafsi, ukayaacha kwa watu wengine yakawafaidia. Ikiwa umeelewa maana ya kuishi, huwezi kujutia. Jack Ma alitoa ushuhuda kwamba nilienda kuomba kazi polisi, lakini waliniambia sijakidhi vigezo. Nilienda kuomba kazi KFC walipofungua matawi yake China katika jiji nililokuwa nikiishi. Watu 24 walioomba kazi, 23 walipata, lakini mimi peke yangu sikupata kazi. Watu 24 walioomba kazi, 23 walipata, mimi peke yangu sikupewa kazi. Lakini sikukata tamaa. Huyu ndiye Jack Ma. Jack Ma aliwahi kusema, ikiwa unataka kufanikiwa, tafuta mahali penye fursa nzuri. Siku ya leo, ikiwa unataka kuwa mtu mkubwa, tafakari matatizo yaliyopo katika maisha yako leo na jinsi unavyoweza kuyatatua. Ikiwa ni biashara, ikiwa unataka kuwa kampuni kubwa, fikia matatizo ya kila siku unayoweza kutatua. Jack Ma alisema anafanya biashara mtandaoni, jambo muhimu ni kuendelea kufanya kile unachokifanya sasa na ukipende ili kiendelee. Pia kuna maneno mengine mengi yaliyosemwa na Jack Ma. Mwanaume huyu aliwaambia mabosi, mpe kazi mtu anayeweza baada ya kumpa mwenye kipaji. Mpe kazi mtu anayeweza baada ya kumpa mwenye kipaji. Ehe, jamani, kazi hii inaweza kuwa somo ngumu kidogo, lakini hakuna sababu ya kuweka injini ya Boeing wakati unaenda kutumia mashine za kulima. Hakuna sababu ya kuweka injini ya Boeing wakati unakwenda kutumia mashine za kulima. Kwa nini uweke injini ya Boeing wakati unakwenda kutumia mashine za kulima? Kazi inapaswa kufanywa na mtu anayeweza kuifanya vizuri, baada ya kumpa mtu mwenye kipaji au mtu wa familia yako. Halafu huyu mwanaume aliwahi kusema, watu wenye busara wanahitaji mtu anayeweza kufikiria tofauti ili awaongoze. Ni rahisi kufikia mafanikio ikiwa una watu wanaoona mambo kwa namna tofauti. Huyu ni Jack Ma. Katika nukuu zilizoleta mabadiliko katika maisha ya wengi, zinaweza pia kubadilisha maisha yako. Kamwe usiishi kwa kudhulumu na kusaliti watu wengine, iwe katika biashara au katika mambo mengine, kwa sababu mwaka 1995 kuna watu walinidhulumu, kampuni 4 zilinisaliti, lakini hawakufika popote, mpaka sasa wote wamefunga milango, alisema Jack Ma. Kampuni haiwezi kufanikiwa kwa njia ya udanganyifu. Wewe pia huwezi kufanikiwa kwa njia ya udanganyifu. Kamwe usiwadhulumu watu wengine, iwe katika biashara au mambo mengine, kwa sababu kuna watu waliomdhulumu Jack Ma lakini hawakufika popote. Wote mpaka sasa wamefunga milango. Huyu ndiye Jack Ma. Sasa yeye ni tajiri mkubwa sana duniani. Mimi ni mtu wa kawaida, mimi si mwerevu wala sio mwenye akili sana. Huyu ni Jack Ma anasema. Watu wote wanafikiri kwamba Jack Ma ni mwerevu na ni mwenye akili sana. Naweza kuwa na sura nzuri lakini akili zangu zikawa hazina kitu. Mimi ni mtu wa kawaida kabisa. Dumu ukikumbuka mambo matatu: unachotaka kufanya, unachopaswa kufanya na muda unaotaka kuutumia kufanya kitu hicho. Unapaswa kujifunza kutoka kwa wale unaoshindana nao, lakini usiwaige. Ukiwaiga utakufa. Huyu ni Jack Ma. Unaweza kujifunza kutoka kwa wale unaoshindana nao, lakini hutakiwi kuwaiga. Ukiwaiga utakufa. Daima nawaambia watu kwamba hatukuzaliwa kufanya kazi tu, bali kufurahia maisha.
Tupo hapa ili kila mtu amsaidie mwenzake awe na maisha bora, sio kufanya kazi kupindukia. Ikiwa unaishi maisha yako kufanya kazi tu, bila shaka utajuta katika siku za maisha yako. Ndiyo maana wakati mwingine ni muhimu kuchukua muda na kufurahia maisha, ufurahie, uenjoy, uhisi kufurahia maisha. Kuna mtu anajuta mpaka kifo chake, mpaka kufa bila kuwa na furaha kwa sababu hajawahi kufurahia maisha. Kwa hiyo Jack Ma anakuambia mimi ni tajiri, lakini kuna mambo mengine yanayonipa furaha na mimi pia naweza kufurahia maisha yangu. Kuonyesha mambo yasiyoenda sawa na kulalamika mara nyingi hakuna tatizo, lakini ukifanya iwe mazoea itakuwa kama kunywa pombe. Kadri unavyokunywa zaidi ndivyo kiu inavyozidi kuongezeka. Katika njia ya mafanikio utagundua kwamba watu waliopiga hatua hawakuwa wale wanaolalamika au wale waliokaa kuonyesha tu matatizo au mambo ambayo hayaendi vizuri. Kulalamika si jambo mbaya, lakini usizidishi. Lakini ukizoea kulalamika, kulia kila wakati, mara nyingi itakuwa kama kunywa pombe. Kadri unavyokunywa sana ndivyo kiu inavyozidi kuongezeka. Haya ni baadhi ya maneno yaliyosemwa na Jack Ma Ma_NUKUU ya Leo, tajiri mkubwa duniani. Natumaini yamekusaidia kwa kifupi, maneno ambayo napaswa kubaki nayo kutoka kwa huyu bwana. Kumbuka, siku ya leo ni ngumu, kesho inaweza kuwa ngumu zaidi, lakini amini kwamba siku inayofuata kesho inaweza kuwa bora zaidi. Leo ni mbaya, kesho ni mbaya zaidi, lakini siku inayofuata kesho ni nzuri. Pia usipokata tamaa, bado una nafasi ya kufanikiwa. Kwa hiyo usikate tamaa, utakuwa bado una nafasi. Na kitu kingine cha kukwambia, usije ukawadhulumu watu wengine, iwe katika biashara au maisha, kwa sababu huwezi kufanikiwa kwa njia ya usaliti. Daima kumbuka mambo matatu: kile unachotaka kufanya, kile unachopaswa kufanya na muda unaotaka kuutumia ukifanya kitu hicho. Alafu usijaribu kuwaiga watu. Watu wakufundishe masomo, jifunze kutoka kwao, lakini usiwaige, kwa sababu ukiwaiga mara nyingi mambo yataenda vibaya. Hakuna sababu ya kulalamika kila wakati. Kuonyesha mambo yanayoenda kombo na kulalamika mara kwa mara si jambo baya, lakini ukilifanya kuwa tabia mara nyingi mwisho wake si mzuri. Huyu ni Jack Ma na hii ni channel ya Fungua Ubongo Wako Ubadilishe Maisha. Ulikuwa na Humble EMMANUEL. Subscribe kama ndiyo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ili tuendelee kujifunza kwa pamoja. Hadi wakati mwingine,